Kitabu cha Luka 16, sura ya 6,
6, chapter verse 46 to 49.
Mstari wa 46 mpaka 49.
Luke chapter 6, verse 46 to 49.
Luka sura ya 6 46 hadi 49.
Reka dusome. Yanditswe na Luka, igabane ca gatandatu, guhera ku murongo wa 46 kugeza kuri 49, niwo murongo wa nyuma. Utahabonye niwumvirize. Luka 6, 46 kurangiza iyo mirongo. Reka dusomere mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Kandi munyitira iki Mwami, Mwami, ntimukore ibyo mvuga? 47. Umuntu wese aza aho ndi akumva amajambo yanje akayakora, ndabereka uko asa. 48. Asa n'umuntu yubaka inzu yimbye hasi cyane, akubaka itanguriro ku rutare, maze umugezi wuzuye usurira kuri iyo nzu, ntiyashobora kuyinyiganyiza kuko yubatswe neza. Ariko uwumva ntabikore asa n'umuntu yubatse inzu ku ivu atimbye itanguriro, maze umugezi wisurirako ikirasenyuka. Guhomvoka kw'iyo nzu kwabaye ugukomeye. Mwakira ijambo ry'Imana.
Amen.
Do you call me Lord, Lord, and yet don't do what I tell you? Anyone who comes to me and listens to my words and obey them, I will show you what he is like. He's like a man who in building his house dug deep and laid the foundation on a rock. The river overflowed and hit that house, but I could not shake it because it was well built. But anyone who hears my words and does not obey them is like a man who built his house without laying a foundation. When the flood hit that house, it fell at once. And what a terrible crash that was. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So as we see here,
Kwa jinsi tunaona hapa
this is all about the foundation.
inaanzia na
Msingi.
msingi.
The foundation of the house.
Msingi wa nyumba.
And this foundation
Na hii msingi
is built by us.
inajengwa na sisi.
But it's not built, we do not build it ourselves.
Lakini hiyo msingi hatukujenga sisi wenyewe.
It's down the Holy Spirit. Hallelujah.
Lakini Roho wa Mungu ndo amejenga msingi huo.
Amen.
Because as we start the house,
Kwa jinsi unavyoanza msingi, unaanza kujenga nyumba.
and when I say house, I mean the heart.
Nishasema nyumba, naanzia kusema kuhusu roho.
You start looking at what's the king of your heart.
Yaani unaanza
The king of your heart.
kuangalia mfalme wa moyo wako.
The head of your house.
Alafu unaanza kuangalia kichwa wa roho yako.
Because as you say in the Bible, do not worship any idols.
Kwa jinsi neno la Mungu nasema usiabudu miungu mingine, na hiyo miungu,
And those idols are what blocks God from entering a house.
so hayo ndio yanamsababisha Mungu asiingie ndani ya mioyo.
And the idols we have today
Na kwa jinsi tulivyosikia leo,
is not like the idols we had before. It's not like the idols we had before.
so kwa hiyo miungu ya kisasa sio kama ile miungu ya zamani.
Instead of a big gold statue,
Sio ile miungu mikubwa ambayo ilikuwa inajengwa,
is what you spend your time on.
lakini kwa sasa ni yale ambaye unachukua muda wako ama unatumikisha muda wako sana yeko.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Let's understand what idols mean.
So acha tuelewe kitu ambacho kinaitwa miungu ni inamaanisha nini.
Idols is anything you worship or praise and use your time on.
So miungu ni kitu ambacho unaabudu, unatumikisha muda wako mwingi juu ya hicho kitu.
As we know, the world is changing.
Kwa jinsi unajua ulimwengu unabadilika.
And as the world changes, so does the way of sin entering us changes.
So kwa jinsi ulimwengu uko unabadilika, na ndio opportunity wa dhambi kuingia ndani ya mioyo yetu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
And those entering of idols
So hiyo ndio miungu inaanza kuingia mioyo yetu.
is what destroys the foundation of the heart.
So hayo ndio yanaharibu ile msingi wa imani yetu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Now the idols are phones,
So ingine miungu itanafananishwa na masimu yetu ama vitu ambavyo vinaitwa electronic, ama marafiki.
electronics, friends, just anything unworthy of being with God.
So kitu chochote ambacho hakistahiliwi kuwa pamoja na Mungu.
And as you spend more time on those idols of today,
So kwa jinsi unavyo spend muda wako mwingi juu ya hiyo miungu,
the foundation we build is not for Christ anymore.
unakutana msingi wako sio kwa ajili ya Yesu Kristo tena.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
As I said at the start, the foundation is what makes the outside look beautiful.
Kwa jinsi nilivyosema, msingi unasababisha nje utazame kuwa vizuri.
Because if the inside is broken,
Kwa sababu wakati ndani kumepondeka, lakini kama kuna vipasuo ndani ya mioyo yetu, hapo ndo shetani anapoingilia.
if there's cracks, that's when the devil enters. Because it says here,
Kwa sababu hapo inasema,
but anyone who hears my words and does not obey me is like a man who builds his house without laying a foundation. When the flood hit the house, it fell at once, and what a terrible crash that was. Hallelujah.
amen. Kwa kila mtu ambaye anasikia maneno yangu asipoishika ndani ya moyo wake ni kama yule mtu ambaye amejenga nyumba yake juu ya msingi ambao ni mbovu, wakati dhoruba inapokuja inaanguka mara moja.
Amen.
But what I want to focus on is the cracks.
So kitu ambacho tunataka tuangalie iko ni ile matundu ama
Mistari.
mistari ama mipasuo.
Hallelujah.
Amen.
Because that's when the devil enters.
Kwa sababu hapo ndo shetani anapoingilia.
We know the story of Adam and Eve
So tunajua historia ya Adamu na Eva.
and how Satan came to Eve.
Pardon?
How Satan came to Eve.
So namna gisi shetani alimjaribu Eva.
He didn't make a huge storm.
So akufanya mambo ya ajabu, akufanya mambo ya ajabu,
He didn't make a big scene. Instead, he came and whispered and talked.
lakini alikuja na hekima akaongea.
That's a crack.
So hapo tayari ni tundu.
So that crack is what allowed Satan to enter Eve and ruin everything else.
So hiyo wakati Eva alikuwa na upasuo ndani yake, ndipo hapo shetani alipoingia akafaribu mambo yote.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
And that's the same as us humans too.
Ni sawa sawa na sisi wanadamu.
Satan waits for the crack.
So inaanzana na katundu ama upasuo ndani ya mioyo yetu.
When the world is a little bit too much for you.
Wakati ulimwengu
Unakulemea.
inakulemea sana,
That day, that morning you forget to pray to God.
so ile asubuhi wakati unapomwomba Mungu
Or that time you don't pray for your food.
ama kipindi kile unashindwa hata kuombea chakula chako, tayari hapo ndo mpasuo katika msingi wako.
That's a crack in your foundation.
Amen.
And you start thinking, oh, it's okay, it's one.
So utanasema ndio, hakuna shida kwa sababu ni mara moja.
And maybe the next morning you pray.
Labda ingine ya siku unaomba,
However, that crack is not healed.
lakini hiyo pasuo bado haijafungwa ama haijafunikwa.
And we must remember, we sin every day, every time.
Lakini ukumbuke sisi ni watenda dhambi kila wakati.
Even when you think you're perfect,
Hata kipindi unapofikiria wewe ni mwema, lakini ukumbuke hiyo self righteousness ni dhambi mbele za Mungu.
that itself is a sin. Hallelujah.
Amen.
So as we go through our lives, as we go through our lives,
Pardon? So
as we go through our life,
kwa jinsi tunavyoenda katika maisha yetu ya kila siku, so kwa hiyo tumfanye Mungu kuwa msingi wetu,
we put cracks in our foundation. And that foundation allows Satan to enter.
na hiyo msingi ndio hakuna chochote ambacho kitakayoingia.
And he says it all begins with disobedience.
So hiyo inaanzana na kutii.
Disobedience of the word,
So ni kutii neno na kutii sheria na kutii ambao wana viongozi
of the law, of your elders, of anybody of the Holy Spirit.
ama yoyote yule ambaye anaongozwa na Roho wa Mungu.
That's That's why it's important we pray as we build a foundation.
So na ndio maana tunaomba ili tuzidi kujenga msingi huo,
That's why it's important to spend time with God.
na hapo ndo tunapata uwezo wa kuwa na muda na Bwana.
Because we know that our idols are whatever we spend time on. Hallelujah.
Amen.
Amena.
Whatever we spend our time is what's considered our idol.
Kwa sababu chochote ambacho tuna spend muda wetu weko juu zaidi, ndio hayo na yanakuwa miungu kwetu.
And that disobedience of obeying your idol more than God is an addiction.
So na
To spend more time on something else besides God is considered an addiction.
kuspend muda mwingi katika mambo mengine kuliko Mungu yanaonekana kuwa kama vile yanakuwa kama yanatokea kama vile mazoea,
And that addiction becomes the king of your heart, destroying your foundation.
na hiyo mazoea inazidi kuharibu moyo wako.
Kwa mfalme. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amena.
As you know, it all begins with disobedience, which is not obeying the law.
So ukumbuke yote yanaanzia kusipokutii na usipokutii sheria za Mungu.
Amen.
Amen.
Amena. Tunakushukuru kwa maneno haya mazuri, utukufu tunakurudishia wewe ni Bwana, kwa jinsi wewe umeshatusemea, umeshatuambia kama Yesu Kristo yule ambaye anasikia neno lako ni yule ambaye amefanyika kuwa mtu mwenye hekima, ambaye amejenga nyumba yake juu ya msingi ulio bora. Na neno lako nasema wewe ndio jiwe lililo hai, na wowote ambao wajengayo juu yako Yesu hawataanguka ama hawatatikisika, kwa sababu wewe ni mwamba wao Yesu. Tunakushukuru kwa maneno haya Yehova, kwa sababu inaonekana na mioyo yetu kuna upasuo ama kuna matundu mahali Yehova shetani anapoingia, mahali dhambi inapoingia ikituletea Bwana kutenganisha na wewe. Kwa hiyo kwa huruma zako nyingi na upendo Baba, ufunike tena na uzuie hizo tundu katika jina lako Yesu, ili mioyo yetu Bwana ipate kuwa mioyo ya kuheshimu na kutii. Mungu, tunakushukuru kwa maneno haya, ili Yesu Kristo tuwe waaminifu tena wakamilifu kwako. Mubariki kijana huyu Mungu wa rehema, katika maneno haya mjalie neema na rehema, umuinue zaidi katika njia zake, katika miaka yake, katika huduma. Bwana, mtie nguvu za Roho Mtakatifu zimshukie juu ya maisha yake kama Bwana, msaidie zaidi na umkumalishe katika kiroho kama Bwana wetu ambaye utupendaye. Tunakushukuru pia kwa kanisa kwa maneno ambayo tumesikia.